Bwana brother Issa, mambo vipi?
Safi sana, inakuwaje?
Fresh. Hongera sana kwa kuongeza umri mwingine.
Karibuni sana kwenye birthday. Unajua hapa inatoka kuna mambo mawili kwanza. Cha kwanza umshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kukufikisha salama.
Kabisa. Kabisa.
Lakini cha pili inatokea usikitike kwa sababu umri wako wa kuishi duniani ndivyo unavyozidi kuisha.
Kabisa. Kwa hiyo kwa upande wako unasikitika ama unafurahi?
Ndio. Mimi nafurahi lakini ndani ya moyo nasikitika kwa sababu ni umri wangu wa kuishi duniani unakuisha.
Kabisa. Leo tu umetimiza umri mwingine, na katika maisha ya binadamu nafikiri kwamba kuna mapambano ambayo kila binadamu ana upambanaji wake.
Ndio.
Kuna mengi sana ambayo umepitia. Inapofika siku kama hii ya kumbukizi yako ya kuzaliwa, ni vitu gani ambavyo huwa unavikumbuka ambavyo vilishawahi kupita katika maisha yako ambavyo vilikuumiza na vilikufurahisha pia?
Sasa unajua kwenye maisha kuna mambo mengi, kuna kupanda na kushuka. Kwa na mimi mtu mara nyingi ni mtu ambaye napenda kupuuza na kuomba sana Mwenyezi Mungu anijalie yale ambayo nayoyaona. Mimi sipendi sana kuangalia ya nyuma, naangalia niliyokuwepo sasa hivi. Kwa namshukuru sana Mwenyezi Mungu kunifikisha salama bin salimini. Lakini kikubwa namuomba sana Mwenyezi Mungu anijalie yale nayoyataka kwenye moyo niyapate na yale mazuri aniepushe nayo.
Kabisa. Kuna watu watakuwa wanajiuliza maswali mengi sana.
Ndio.
Issa alipoanza alikuwa tu ni mtu ambaye anatengeneza furniture, lakini leo tunamzungumzia Issa mwingine ambaye ni Issa Tambuu ambaye anamuuza magari. Na maisha ambayo alikuwa anaishi zamani na sasa hivi unaona kabisa kuna utofauti. So Issa yule. Watu wanauliza siri ya mafanikio ni nini?
Sasa unajua mafanikio ni namna wewe mwenyewe unavyojitaka uweje. Na unataka ujue mimi ni nani na nataka kuwa nani. Umeelewa? Na siku zote malengo yako ni wewe ni namna gani unavyoyafanikisha. Kama unataka uwe mtu fulani lazima utakuwa mtu huyo fulani. Ndio.
Kabisa.
Yeah.
Nikurudishe nyuma kidogo. Wewe ni mtu ambaye ulianza kumsapoti Dayoo kama sijakosea, si ndio jamani? Katika muziki wake, lakini the end of the day tukaona Dayoo hatukufahamu nini ambacho kilichotokea baina yako wewe na yeye, tukaona anasimamiwa na watu wengine kimuziki. Na juzi kati hapa kuna jamaa amejifanya kama amempa gari hivi kwa namna moja ama nyingine. Ilikuwaje na wewe kutosimamia tena kazi za Dayoo?
Sasa unajua mimi sije kusimamia kazi za Dayoo. Dayoo alikuwa mwanangu, mshikaji wangu tu kama washikaji wengine.
Ngoja nikueleze, tajiri ujue yuko kwenye birthday leo, sawa eh? Kwa hiyo usimchoshe sana. Dayoo alikuwa mwenetu kama wewe. Tukiwa tuna shughuli yote tunamuita, tunamsupport. Hatujakuwa kama vile kumconvince kuwa kama huyu meneja wake au mhasibu au mkurugenzi.
Ndio.
Alikuwa mwenetu. Kwa hiyo temo hata tukimhitaji anakuja. Kwa hiyo yule aliyojitokeza kumnunulia gari labda ndo meneja au mkurugenzi. Sisi alikuwa mwenetu, tunamsupport. Na kwa tunamsupport sisi, wale wote walikuwa hawapo wala hawajajitokeza. Sijui unanielewa? Baada ya kuona sisi Issa Tambuu ndo mwanae tangu Tegeta huko Kibanda Umiza, na wao ndo wakaja kumfuata, kumuona dada yao kumbe ana thamani. Tumemaliza.
Support sasa imeishia wapi? Watu wanauliza imekuwaje Issa Tambuu na Dayoo?
Sisi si support mishahara, alikuwa mwenetu tu, tulikuwa tuna shughuli tunamuita kwenye nyimbo zetu.
Kwa sasa hivi sio mwaneno.
Mwenetu kama kawaida.
Ngoja nikuweke, umeelewa? Mwanangu kabisa, hata nikikuonesha chatting yake ya juzi, alikuwa ananisalimia, ananiambia mwanangu Issa fresh, nataka gari, nikamwambia fresh, sema meneja yangu atanunulia, nikamwambia haina shida. Kwa hiyo umeona kama tunakuwa tuna shida yote asinge hata nitafuta.
Yule mwenetu.
Kwa hiyo hakuna tatizo lolote baina yenu.
Hakuna tatizo lolote hata wewe unayempigia simu sasa hivi.
Waandishi wa habari acheni ugombanishi yule mwenetu. Au mbona kapata kigari kibunju, sikia si kibunju sasa. Kibunju ndio mnaanza maneno, mbona hivyo kwa na kibunju ulikuwa mtuulizi?
Watu wanauliza kwa nini Issa kwa wadhifa ambao alikuwa nao asimpe gari?
Kwa nini Issa angekuwa mshikaji wake? Yeye mwenyewe kashasema nitanunuliwa na meneja wangu. Angekuwa na shida gari tungempa kama Lavalava. Lavalava tulikuwa tunamsaidia sisi, mpaka leo tunamsaidia sisi. Sawa.
Wanataka
Alikuwa na gari lake moja ukiliwasha unalisikia hapa na Buguruni. Lina mlango mmoja kama la kuektia movie. Tukamwambia toka huko kaa kwenye hii hapa.
gari gani hiyo?
Tumempa nini Alphard ka chupa ya chai refu ka chupa ya chai yetu ile.
Kwa hiyo sasa hivi Lavalava anatembelea Alpha na Yoraf.
Alphard ka chupa ya chai.
Alpha mmetoa nyinyi.
Sasa usimfananishe yule na yule.
Bwana Doto, leo katika msafara wa Issa Tambuu nimeona wewe pia uko kwenye renji, gari ambayo tajiri anatembelea.
Sasa wewe unajua kashamalizaga.
Nikasema Doto,
Kama mtu kila siku ananunua nyumba ya kujenga na kuuza jenga uza. Sasa malenji sitakataka bwana.
ile tajiri amekupa kutembelea tu ama amekupa yote?
Ya biashara bwana, kwa nini uongope jamii? Sisi tuwafanya biashara. Wewe mbona hujapewa hata pikipiki kutembelea? Tuoje vitu vya maana.
Fanya kibiashara.
Leo birthday yetu inafanyeje? Tuna fly siku ya kuzaliwa Issa Tambuu. Ujue mtu kama umri huu kufikia ana fly siku ya kuzaliwa ni siku kubwa sana.
Kabisa.
Yaani siku ambayo ya pekee. Yaani kisheria unaweza kusema watu wote wasiende makazini. Ingekuwa hizo siku watu wanasaminishwa hivyo.
Sasa mimi najiuliza kwa nini sherehe imeamua ifanyike baharini kwenye yachi?
Hela zetu za uchawi.
Hela zenu na ndio maana mmeamua kufanya baharini.
Za uchawi. Tuwe baharini eh. Wewe ni huyu mtu afanani na hela akili ya magari anomfuata.
Nataka
Cheki shati lake Bawama.
Hamna bana, ngoja niweke sawa.
Ili shati ushakuliona tangu lini? Tangu hata hujazaliwa Bawama mawingu mawingu.
kitambo sana.
Kwenda na mani yako.
Bana mimi ngoja nikuweke sawa.
Kwa
Najua Namna ya kutaka kwenda sehemu ni wewe mwenyewe unataka kwenda wapi. Mimi nilikaa na timu yangu ya Tambuu Motors tukapiga kura, jamani twende wapi tukasherehekee birthday yetu. Na bahati nzuri wao wakasema bana, sisi tunapenda sana kwenda baharini kwenye yacht party. Niliwapaka ofa basi niwape hela kila mtu achukue maokoto yake tukae ofisini tuchinje mbuzi. Hapana, sisi tunataka kwenda kwenye yacht. Kwa na mimi ni kitu ambacho nawasikiliza wasaidizi wangu wale ni zaidi ya ndugu. Tukaamua moja kwa moja tuje tufanye kufurahia tukiwa kwenye bahari, itakuwa ni vizuri zaidi tukinywa na kula kidogo itatusaidia sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Nishie kusoma baadhi ya vitabu. Kuna wise man mmoja aliandika kwamba mtu mpaka anasherehekea siku yake kuzaliwa, kuna hatua amepiga kutoka mwaka huo mpaka mwaka mwingine, ndio maana anaamua kusherehekea. Kwako kuna hatua gani imeongezeka kwenye maisha yako ukasema round hii lazima nisherehekee?
Mimi bahati mbaya nafanyaga tu birthday miaka mingi. Lakini mwaka huu nikaamua nifanye naona hata mwaka jana nifanye kama hivi. Sema tu mwaka huu nimetaka nishirikishe na jamii. Kwa sababu sasa hivi nimekuwa na fan base ya mashabiki wakubwa. Yaani mimi nauza magari lakini nimekuwa na mashabiki na mama. Yaani unaweza kusema wewe ni msanii lakini no, ni namna gani nafanya tu ile biashara yangu. Kwa hiyo nimetaka wale ambao wananifuatilia wanione nimefanya kitu gani katika siku yangu ya adhimu ya kuzaliwa. Yeah.
Brother Isa, mimi ningependa nikuulize hili. Naona sasa hivi umejikita sana katika uwekezaji wa ardhi, unajenga mijengo tofauti tofauti. Unataka uhamie katika masuala ya kupangisha nyumba, yani unajenga na kupangisha kama biashara ama imekaaje hii?
No, unajua mimi nafanya mambo ya nyumba toka zamani eh. Mimi nimeanza kujenga nyumba kabla hata sijaanza kuuza gari. Ni kitu ambacho nachokipenda. Na sasa mimi najenga kwa ajili ya kwangu mwenyewe tu.
Ala.
Ni ile mtu tokeni kuuzie na nyingi nakuwa nimezipangisha, lakini sio kama kwa ajili ya biashara. Kwa ukipenda nakupa, kwa sababu nazipenda, nazijenga katika kiwango cha hali ya juu.
Sawa sawa. Kabisa.
Kwa sababu mimi napenda sana nyumba. Yaani katika kitu ninachokipenda napenda ardhi.
Naona bwana leo tuko na Mwarabu nyuma hapa.
Mwarabu unajua mwanangu wa kitambo.
Ulinzi umeimarishwa.
Kwa nikiwa nataka kwenda maeneo yangu yanayohitaji ulinzi, kwa lazima nimchukue mwanangu Mwarabu.
Kabisa. Kwa leo pati yetu itakuwa ni pati ya kistaarabu kweli kweli.
Sana hii pati ya bahati nzuri mimi napenda sana nifuate sheria yangu ya dini nasemaje. Kwa hapa tunafurahi, ndio maana haujaona hata mwanamke mmoja.
Kabisa.
Wote tuko wanaume, tunakunywa vinywaji laini, tukitoka tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunakwenda kusali, tunaenda kulala nyumbani. Hatujamkosea Mwenyezi Mungu, lakini pia kuna nafsi zetu zimefurahi.
Mimi nikutakie siku ya heri ya kumbukizi ya kuzaliwa na happy birthday to you.
Asante sana, karibuni tukasherehekea wote.
Happy birthday, dear Isa. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Kata keki tule, kata keki tule.
Amen. Kata keki upe magari wao.
Ungechomea hivi.
Chomea hichi. Wewe kata tu. Hichi ndio cha kuchomea. Kula na kisu.
Haya, tuondoke. Bwana muhimbi sasa hivi.
Kata keki tule, kata keki tule, kata keki tule wote, kata keki tule, kata keki tule.
Asiyeimba asiyeimba asiyeimba.
Habari.
Bwana Isa Tambuu, hongera sana. Hongera kwa kitu kikubwa ambacho umekifanya siku ya leo. Tunaona ni watu wengi wanauza magari, wanafanya biashara, lakini huwa wana celebrate kitofauti zaidi. Wewe umeamua kucelebrate na watu ambao wako karibu, unafanya nao kazi kwa muda wote. Una lipi la kuwahamasisha wafanyabiashara wenzio?
Mi kitu cha kwanza nataka niwaambie kitu kimoja. Mtu wako ni yule wa karibu, yule ambaye mnatafuta kwa shida kwa pamoja, na atakula natakiwa mle pamoja. Kwa mimi nawasihi sana wale wote ambao wana wasaidizi wanaowazunguka, inatakiwa wageuze ni sehemu ya familia yao, kama sisi tunavyofanya Tambuu Motors, tumegeuza kuwa wasaidizi, lakini si wasaidizi tu, wanakuwa ni sehemu ya familia yao yako. Kwa mimi nawashukuru sana timu yangu nzima ya Tambuu Motors kwa kufanikisha hili.
Hauna baya
Najua bila ya wao sio mimi. Wametumia nguvu zao, wametumia na pesa zao kulifanikisha hili. Mimi nawashukuru sana sana sana, na muomba Mwenyezi Mungu atujalie zaidi na zaidi na zaidi, Tambuu Motors iwe kubwa zaidi na zaidi na zaidi.
Una baya ukifa uozi.
Baadhi ya watu wanaweza wakauliza, Easter na gang kubwa sasa hivi ya watu, tunamwona Doto Magari tayari amesha go, ameenda, baadhi ya kampuni zinamchukua. Kuna vijana wako hapa wanakusupport kwa namna moja ama nyingine, wanafaidika nini kutoka kwako?
Unajua mimi nikisema kufaidika nini nataka nyinyi ndio mngewahoji wanafaidika na nini. Lakini mimi naamini wanafaidika na vitu vikubwa sana. Kwa sababu mimi tusiishi kama tajiri yao, naishi kama familia yangu. Unaelewa?
Inatosha, inatosha, basi. Basi.
Naishi kama familia yangu.
Inatosha.
Kwa tunaishi kwa upendo mkubwa, kwa kuaminiana, kwa kuthaminiana. Kwa kuwauliza wenyewe watakwambia bana tunaishi vizuri sana na huyo mzee. Kwa na mimi nawasihi hata wengine na wenyewe wanaweza kuishi na wasaidizi wao vizuri sana kwa kuiga mifano kama ya kwetu sisi.
Inatosha.
Ndio.
Sasa mimi leo hii nataka uliweke clear kabisa kwa sababu leo ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya kwako. Doto amekuwa akizungumza mara nyingi kwamba wewe ulikuwa unaanza kwenye makochi, lakini kumbe hizi mali ambazo unazomiliki ni za shemeji yako ambaye Mwarabu mmoja yuko tu ameamua kukusapoti. Yake leo clear. Ni kweli?
So kweli. Doto si anapenda utani. Najua kila Doto anachokizungumza ni utani, na bahati nzuri watu wanaopenda sana ule utani. Kwanza mimi hata sina mimi na Waarabu wapi na wapi. Mimi mweusi kama mkaa na Waarabu wapi na wapi.
Lakini pia Isa Tajiri, moja kati ya comment ambayo huwa nakutana nayo sana ni watu kuzungumza kwamba miaka kadhaa nyuma ulikuwa ni fundi masofa, lakini ghafla umeingia kwenye biashara ya magari. Mtaji wa magari ni milioni 100 kadhaa hivi kuendelea. Umepataje hii pesa yote kwa haraka? Pengine watu wangekuona ukianza kufungua sehemu yako ya kuuza furniture, mbali na kutengeneza na nini, lakini umeenda kwenye biashara kubwa ghafla.
Kutoka kwenye makochi.
Ule mtaji kwa haraka haraka uliupataje ili kuwa inspire vijana wengine ukiwa unatimiza miaka kadhaa kwenye hustle?
Sasa ni somo kubwa lakini ukweli kabisa mimi nimetoka kwenye furniture chini kabisa. Hili sasa ni somo kubwa, tutaomba interview tufanye, tuelekeze Watanzania namna gani ya kusolve fedha na kufikia malengo makubwa sana. Lakini kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anampa amtakaye. Ndio.
Tafutie muda wake.
Haya, tutafutie muda wake, lakini ni kweli kabisa nimetoka kwenye furniture na nimekuwa nakimuomba sana Mwenyezi Mungu na namshukuru. Sasa hivi nipo katika hatua nzuri, nipo katika hatua kubwa, lakini ni kikubwa ni ile nafsi yako kusubutu, yani unataka uwe nani, unatoka wapi, hicho ndo kitu kikubwa. Yeah.
Sawa bwana Tajiri, leo ni siku ya kucelebrate tu, tusizungumze sana.
Karibuni sana, karibuni sana. Asante sana, nawashukuru sana. Nyinyi watu wa media ni watu muhimu sana. Bila nyinyi majambo yetu hayawezi kwenda. Nafanya hili kwa kuwaheshimu sana. Nyinyi nategemea mtupeleke mbele zaidi na zaidi. Kwa hiyo nyinyi mmekuwa zaidi ya rafiki kwetu. Bila nyinyi sisi hatuwezi kuwa Tambuu Motors. Bila nyinyi sisi hatuwezi kufanya lolote. Mambo yetu sisi hatuwezi kuwafikishia Watanzania. Nyinyi mpo kwa ajili ya kazi hiyo. Tunawashukuru sana na tunaomba msivunjike moyo, muendelee zaidi na zaidi, Tambuu iwe kubwa zaidi zaidi.
Yeah. Tukiwa tunafanya hii interview, kuna mtu anaweza akauliza swali kwamba kila maneno mawili anayozungumza Tambuu anamtaja Mwenyezi Mungu. Ukiwa unamwamini sana Mwenyezi Mungu, sababu ya kuwa na security ni nini?
Sasa security ni kawaida, lakini sijamaanisha kama Mwenyezi Mungu hafai, lakini security ni sehemu tu ya binadamu kujiweka sawa, na hata Mwenyezi Mungu hajakataza, si haramu kwa sababu bana haitakiwi kuwa na security. Hapana, Mwenyezi Mungu akasema jilindeni pia, kwa hiyo ni kawaida hiyo. Yeah.
Sawa, leo umefurahi na vijana wako ambao unafanya nao kazi Tambuu Motors. Wale wateja zako, watu ambao wanapenda kile ambacho unakifanya kupitia mitandao ya kijamii na ambao ni mashabiki zenu kwa ujumla, wao unashare nao kitu gani?
Mimi na share nao nawashukuru sana, wameonyesha upendo mkubwa sana.